Usajili wa wahandisi ERB ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Ujenzi.
Ujumbe wa kwanza, kujifunza ni sehemu ya maisha yetu. Tumechagua kuwa wahandisi. Uhandisi ni taaluma inayonyumbulika. Ukiwaona kina Mzee Mwesigwa watakwambia juu ya mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili ya viwanda, mapinduzi ya tatu ya viwanda, ambayo kuwepo kwao hapa leo waliweza kunyumbulika nayo. Na sasa leo wako kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Wenzetu mko kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambapo yanayotakiwa sasa sio uchaguzi kuendelea kujifunza. Wapo watu wanajifunza uhandisi bila kwenda chuo. Is that correct? Is that correct now? Lakini maana yake ni kwamba sisi ndio tuna dhima ya kuwaonyesha kwamba kwenda chuo utajua zaidi kuliko unajifunza mwenyewe. Na kwa hiyo life learning experience is inevitable. Imeakisiwa hivyo kwenye Vision 2050, na nyie ndio watekelezaji wa Vision 2050 ambapo kujifunza sio uchaguzi. Tofauti ya profession na award uliopata kwenye chuo ni kitu kimoja tu. Kwa maana ya kwamba professional ukiandika kama equation ya hesabu ni sawasawa na knowledge plus skills plus attitude. Ni vitu vitatu tu. Kwa most likely inawezekana ulisoma chuo ambacho focus kubwa ilikuwa kwenye knowledge, is okay. Lakini inawezekana ulipata bahati ya kwenda kwenye chuo ambacho focus ilikuwa ni knowledge plus skills, is okay. Lakini the attitude aspect of it utaipata kwenye professional board. Lakini kwa sababu ni professional board ina attest uimara wa knowledge pamoja na nini? Na skills. Ndio sababu sasa tunakupa mentor. Ni kuombe heshimu miiko ya utendaji. Umeshiriki mkutano huu wa siku tatu, una gharama zake, be it ukumbi, be it chakula, lakini sio kwamba ni free. Naomba tubadilishe, sio kwamba ilikuwa ni free, ila kuna professionals wamelipa ada zao, then sehemu ya ada zao ndio imetumika kufacilitate kwa upcoming professionals waweze kuwa facilitated kuingia vizuri kwenye taaluma yao. Naomba tuwapigie makofi hao. Kwa makofi hayo iache ujumbe mdogo kwamba wajibu wa kulipa ada kama mwanachama si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili pia ya kumsaidia mhandisi anayekua, ili process ya kulea na kukuza taaluma ya uhandisi iwe endelevu.
Kwa upande wangu mimi kama evaluator nimefaidika pia na nimeweza kujifunza mengi na naamini pia kwamba wote tumejifunza mengi. Lakini kitu ambacho ningependa kuwaambia hasa mentees pamoja na mentors ni kitu kwamba kuna responsibilities ambazo mnazo ni kubwa sana. Mnastahili kuyatumia yale ambayo mmeyasikia, ambayo mmefundishwa, kwa sababu ni elimu ambayo haitumiki ni sawasawa na kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinakuwa na maana. Kwa hiyo muwe practical, muitumie especially kwa mambo ya kuweza kuwa na ethics, kufanya kazi zenu kwa ethics.
Nimefurahi sana, mmekuwa attentive, yani mnasikiliza kwa umakini. Yani kwa kweli tunaamini kabisa kwa mafunzo mtakayoenda kuyafanya, kwa kweli mtaenda kufanya vizuri, kwa sababu kwa elimu yote mlioipata mmepata vitu vizuri sana.
Wahandisi na ERB